God. It is during testimony time at the Arena of Liberty and Solution Church that a young man who happens to be one of the church congregants steps forward to the altar and glorifies the name of God with a testimony.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi naitwa Maxwell. Nashukuru madhabahu hii imenipa ushuhuda mwingi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasumbuliwa na mambo ya usherati.
He starts by confessing his dark past, where he was a serial fornicator who slept with over 50 different women without even minding of using protections. Let's hear what he has to say.
Bwana Yesu asifiwe. Nimetembea na zaidi ya wanawake 50. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa hakuna chochote ambacho ninaweza kusonga mbele ama chochote ambacho nilikuwa naweza kukifanya nikafaulu, kwa sababu kile nilikuwa nikiwaza ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Na niliendelea. Hiyo spiriti ilianza wakati nilipokuwa shuleni, na hiyo hiyo sasa ilikuwa inaambatana na mambo ya ukimwi pamoja. Sitaweza kukomboa kwa sababu Mungu alinikomboa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilipokuwa darasa la 6, hapo ndo sasa nilitamkiwa ya kwamba mwenye ulilala naye ameathirika. Bwana Yesu asifiwe. Na niliendelea hivyo hivyo, nilipomaliza hiyo spirit ikaendelea kunifata. Nikawa nalala na mabibi za watu, nalala wanawake wa kila aina, nilikuwa nalala nao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipojua hii madhabahu nikaanza sasa kufuatilia. Nilipofika hapa sikutabiriwa, sikuwekelewa mkono, lakini nabii alikuwa anasema tu unapotoka shida zako umeziachia hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Basi niliendelea mpaka sasa nilipoamua ya kwamba zile shida zimenichokesha, nikaamua kuokoka. Bwana Yesu asifiwe.
He continues to say that even after receiving salvation, still that spirit of fornication never left him easily.
Bwana Yesu asifiwe. Nilipookoka nikapata mchumba, lakini ile spirit ilikuwa bado iko huko, sababu vitu vingine mpaka nabii atamke jambo ndio sasa vipate kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilichumbia, nikaenda naye kwa mtumishi mahali kwenye nilikuwa nashiriki, nikaenda nikamtambulisha. Nilipoenda kwao kujulikana tena, nikachumbia mwingine tena hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda na hiyo hali hali hiyo hiyo mpaka sasa wakajuana. Alipoenda akamuuliza huyo mchumba, akamuuliza hii namba unaijua? Akasema hii namba ni ya mtu fulani. Ya akasema yeye aliniambia kwamba ni bosi wake. Akasema basi umpigie, mimi naenda, nikifika kwake wewe tulia kama 1 hour, alafu umpigie, nitakuwa nimefika, alafu tuone kama ni bosi wake ama ni nani wake. Alipofika hapo, alipopiga mimi sikushika, na yeye alikuwa yuko hapo hapo. Nikamwambia kuanzia leo nimejua ukweli, sitawahi rudia tena hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe. Basi niliendelea hivyo hivyo mpaka kukawa kuna dio. Yeye naye nikaenda pia nikamkatia pia. Nikaambiwa na askari ya kwamba usiangalie matiti, angalia krauni. Uzuri nikafatwa na mmoja akanambia achana na hii kitu. Hapo nilikuwa nimefuata kitambulisho. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo spirit imenitatiza sana kwa muda mrefu. Lakini kufika kwa hii madhabahu, wote watu ambao nililala nao ambao walikuwa wameathirika, mpaka mmoja kulala naye kumaliza tena, ilikuwa nimeoa wakati huo. Nimeacha.
He goes on to narrate that at a given point in his promiscuous mission, he left with a lady infected with HIV, but that did not bother him as he knew he too was infected.
Mke wangu ameenda kazini na nikaleta mwingine kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipofanya shughuli, nilipomaliza akanambia ni kweli, lakini mimi ninatumia dawa, nilirepiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi sikuogopa kwa sababu nilikuwa ninajua tayari mimi nishaathirika. Sasa nikamwambia hakuna shida. Hiyo ugonjwa haiwezi shika ng'ombe na shika watu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilikuwa siogopi kwa sababu nilikuwa ninajua pia mimi naambukiza pia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa na hizo hali. Lakini kuingia kwa hii madhabahu, kitu ambacho nilikuwa nikiingia, nilikuwa nakaa kule nyuma wakati nilikuwa bado niko mgeni. Vyovyote nilikuwa nafikiria Nitatabiriwa niambiwe kwamba niliathirika. Hiyo kitu ndo ambayo nilikuwa ninaogopa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanawake wote sikuwahi kupata mtoto ambao sasa nilitembea nao nini na nini mpaka mambo mengine hayawezi kuelezeka mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninafanya mambo machafu zaidi, lakini Mungu amenikomboa mpaka leo. Mpaka sasa nitakurudisha nyuma. Wakati sasa huyo mchumba anasema twende tupimwe, nikamwambia wewe nenda wewe niletee majibu. Akanambia hata nikienda nikipimwa mimi haitaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikabidi, kwa sababu ilikuwa tunakuja hapa tukienda tunakuja mara moja moja tukienda. Sasa yale maombi ya kwamba ukishuka chini ugonjwa umewachia hapa hapa, nikawa ninaamini sana hiyo kitu, na nilipoenda pimwa nikatoka niko sawa, na nikasema
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hiyo kitu sitarudia tena. Sasa nashukuru sana kwa sababu hata mwenye tulioana naye kihalali pia ilikuwa hiyo spirit bado iko iko. Lakini kuunganika na hii madhabahu, tulikuwa tunaenda kwa nabii anatupea ushauri. Nilienda paka nikafikia mahali nikamfukuza akaenda kwao, na nikamwambia sikutaki kabisa, akaenda.
The young man's life changed when he took a step and visited the man of God, Nabii OJ, who prophesied and prayed for him after a test. And now he has a testimony as the spirit of promiscuity has left him.
Sasa nilikuwa mwenyewe ninaona kwamba ni hali ya kawaida, kumbe sasa ni kusimamiwa, nishasimamiwa, nilikuwa sijui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuelezewa na nabii akatupea njia, nilienda nikatoa pete nikaitupa huko Bamburi, na nikaitupa na kufika hapa nikamwelezea nabii, na nabii akatuongoza tukaenda tukanunua tena pete na akaziombea na akatuvikisha. Mpaka wa leo hatujawahi kosana. Ninampenda mke wangu sana mpaka wa leo, sababu alikuwa akiweka tu kitu hiyo tayari naona ni makosa, mwambia hii sasa hii kitu umeweka hapa kwa nini? Hii kitu tu ambayo si ya kugombana, lakini mimi sasa ninaona ni makosa. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda wa pili, nilikuwa niko na shida za nguvu za kiume, lakini nashukuru Mungu na ninashukuru madhabahu haya, maana ndio maana hata pia Ana aliteseka sana kwa muda mrefu hakupata mtoto, kumbe alikuwa mpaka nabii atamke jambo. Sasa nabii alipowatembelea ama alipohudhuria pale mahali akamtamkia jambo Sara. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye Sara akaangalia akamcheka nabii, kwa sababu katika mazingira yake alikuwa anaona haiwezekani. Sababu alikuwa anafanya kusema labda kwa moyo wake ya kwamba huyu hajui miaka yenye niko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nabii anapotamka jambo huwa ametamka kiroho, huwa imefanyika tayari. Bwana Yesu asifiwe.
God, through the altar of Arena of Liberty, has blessed him with a wife, and now the man is a new dad in the block.
Sasa kule kumwelezea akatuombea, alikuja akatuombea hapa. Kumaliza kutuombea hiyo wiki tukaenda tukalala na mke wangu akashika ujauzito. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliendelea mpaka sasa alijifungua huu mwezi uliopita tarehe 11. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alifika pale mahali akaambiwa, akaandikiwa operation, nikampigia nabii na nabii akasema Mungu yuko pamoja na nyinyi, kwa sababu kiroho huwa hiyo kitu ilikuwa ilifanyika kwa sababu nabii alikuwa ametamka kama venye alitamkiwa Sara. Bwana Yesu asifiwe. Sasa majina ilipoitiwa hata huyo au ma security walishangaa nimefika vipi hapo mahali. Bado wanaita, namwambia ndo mimi nimefika, wasemaje? Kwa sababu nilikuwa nina kiu ya kuona mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa sija nafanya kusikia watu wanapata watoto, wanabeba watoto, lakini mimi nilikuwa sijashuhudia damu yangu. Sio kwamba nilikuwa ninafanya kwa sababu gani? Unafika mahali pia unaona unachanganyikiwa. Na nikamwambia ndo mimi, akasema watu wote hakuna mwenye ametikia kama wewe. Na nikaingia ndani, kuingia ndani nikaambiwa nibebe vitu vyake, nikatoka nje. Nilipotoka nje nikakaa, ilikuwa hiyo ni saa 9. Nikatoka nje paka saa 9 asubuhi. Paka ilipofika saa 4 nikaenda nikauliza ni vipi mtu fulani kwani bado hajafanyiwa?
Security akasema niruhusu niende niulizie. Akaenda akaulizia, akaambiwa bado. Bwana Yesu asifiwe. Huwa mi huamini sana mambo ya unabii, kwa sababu unabii anapotamka hiyo kitu huwa kiroho, huwa ishapita, ishafanyika, kila kitu huwa iko salama. Lakini sasa katika sisi kiulimwengu huwa tunaona mambo bado hayajakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na aliitwa jina lake, nikaingia ndani, akanambia amefanyiwa toka saa 10 asubuhi, na hiyo ilikuwa ni saa 4. Mimi mwenyewe nasema bado hajafanyiwa, na kila kitu akawa yuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nashukuru sana ukuu wa madhabahu ya hapa, maana imenibeba mimi. Ningezikwa tu hivyo hivyo, ningekuwa nilikufa na ukimwi na ningekuwa tu nilipotelea hivyo hivyo, story yangu ikaisha hivyo hivyo. Lakini kumbe Mungu alikuwa amepanga ya kwamba ukombozi wangu ni kwa hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo pia ninamwambia wenye mna shida kama yangu, Mungu ni mtetezi, na Yesu Kristo alitumwa aje akomboe wale ambao hawana afya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anatupenda jinsi tulivyo, anatupenda mahali popote tulipo. Huo unafanya usherati, huo uko katika hali gani, anakubadilisha hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninashukuru sana nabii, sababu ilikuwa njia ya miujiza. Hata wakati ilikuwa nimeenda niko empty kabisa, hata hali ya mifuko, lakini kwa sababu nabii alisema mtoto, alitamkia akanambia huyo mtoto pia amepatikana kibahati, sababu ni nabii anajua. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kutoka kwake pia alitoka kwa njia ya miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Arena of Liberty nazidi kushukuru sana, kwa sababu roho ya nabii pia ilimwambukiza pia nyinyi, na walisimama na mimi wakakodisha gari mpaka nyumbani, akaenda akawekwa nyumbani. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni amzidishe nabii, ninashukuru zaidi sana.
Naomba nikuulize swali moja tu. Naomba nikuulize swali moja tu, umeniruhusu?
Nimekuruhusu.
Virusi vilikaa kwa mwili wako kwa muda gani?
Mahali wakati ilipokuwa nilianza kutamkiwa ya kwamba ilikuwa ni 2020, 2021, niyo 2011 ambayo ilikuwa niko darasa la 7.
2011.
Ya, hapo sasa ndio nilipoambiwa mtu wa kwanza ambaye alikuwa analala naye, naambiwa huyo amelala na mtu ambaye hayuko salama.
Ndio. Na ukathibitisha kwamba ulikuwa umeathirika.
Hiyo ndio kitu ambayo ilikuwa ninaogopa. Nilipoenda sasa kuthibitisha ndio ikawa sasa siogopi, kila mwenye nikilala naye huwa silali naye nampenda, kwa sababu nilikuwa najua. Nililala na mwanamke mmoja na akanambia dawa ndo hizi, ninatumia dawa. Sasa nikawa sasa sina dawa hizi, nikasema ya kwamba basi maisha yangu awe acha tu niendeleze tu hivyo hivyo.
Kaamua kuiendeleza tu. Sasa baadaye from hiyo 2011 ulivyokuja hapa ukaamini kwamba utapona.
Ya, nikaamini kwamba nitapona.
Chochote ambacho unaingia nacho hapa utatoka kama imetoka.
Amen.
Uliamini hivyo?
Niliamini hivyo kwa sababu hata mke wangu nilimuelezea na akanambia wewe usiwe na wasiwasi, venye tumeshikana tumeenda kwa yule nabii, kwa sababu yeye ndio nilimleta hapa.
Aha.
Akanambia yule nabii si wa mchezo, kwa sababu tunapoona watu wanakombolewa, sisi nasi pia tutakombolewa. Kama ni ugonjwa utatoweka, wewe twende tupimwe. Maana ilifika mahali akiniambia twende tupimwe, ninaogopa, ndio ikabidi nikamwambia ukweli. Akanambia basi wewe twende, ndo nikaja naye mwakwa ndo katutuma, nakumbuka mpaka ukatusaidia na fare. Siwezi kuficha kwa sababu ilikuwa siko hali vizuri. Kama siko vizuri lazima nijikubali ilikuwa siko vizuri, na ukatusaidia.
So baada ya kuamini ulivyotoka hapa, baada ya kushiriki ukaamini vile nilikuwa nasema anayeshuka anashuka kama shida zake zimeisha, ndio baadaye ukaenda kujiangalia sasa
Ya, ndo tukaenda tukapimwa sisi wawili
nyinyi wawili baada ya kwanza ku attend service hapa na hiyo maombi yote.
baada ya kuattend sasa. Ya.
Okay, baada ya hapo ndio kwenda OC mnaambiwa mko negative,
Tukaambiwa tuko sawa kabisa, hakuna chochote, mpaka sote tuko sawa kabisa.
hakuna chochote. Okay, wewe na mke wako mko negative. But swali la pili, hawa wanawake wote hakuna aliyepata mimba hata mmoja?
Hakuna mwenye alipata mimba, na kama ni umoja basi ilipokuwa darasa la 6 na yeye hiyo mimba nikaitoa wakati huo.
Ukaitoa.
Tena naye alikuwa ni bibi ya mtu ameachwa.
Bibi ya mtu. So hii wakati umeoa sasa ndio umezaa kihalali baada ya kushiriki kimwili hawa wanawake wengi ambao umewahesabu wote. Hii ndio mara ya kwanza sasa umeona mtoto ambao umemzaa kihalali.
Sasa hii ndio mara ya kwanza kabisa nilipiga mbio mpaka hapo, kitu ambacho nilikuwa nakimbilia nifike haraka, nilikuwa sikimbilii mamake, alikuwa anakimbilia nione mtoto yuko vipi.
Mtoto nilikuwa nataka kuona na macho.
Yeah.
Ukimwi imeenda, mtoto pia umepata.
Usherati pia umeenda, mtoto nimepata.
Asante. Pigeni Bwana Yesu makofi. Asante sana.
All glory be to Jesus. Voice of Victory TV, changing lives.